Maana ya Pasaka ni matayarisho,
Esisuro esisuro ye Pasaka na masemibwa
kutayarisha wakati Yesu atakapokuwa akisulubishwa.
ogosemia kaga Yesu na nyara bambwa.
Kanisa la Mungu, Mungu wetu huyu ambaye tunayemuomba
Ekanisa yenokwe enoko yoto noko ito togosasama
ni Mungu ambaye ana upendo uliye mkuu,
nenoko na nobuhanchi buno bunene bunene
ambaye hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kuchukua sehemu kama hiyo.
neno omuntu ali wonse atakaimukiri nyenga nalengaleyo.
Alitayarisha Yesu akaweza kuzaliwa,
Enoku nasemiri Yesu agatara kwiborwa.
Yesu huyu akakua mpaka ikafika wakati wa kuweza kusulubishwa.
Yesu yagakina ekaikenkanga yakuya ku musalaba gukubambwa
Wakati ule wa kesi, mke wa Pilato akatumana mtu akaenda akamwambia kwamba aende amwambie Pilato
kagala yikina omukunguro wa Pilato agaperekera omuntu agenda atebi Pilato iga
kwamba amesumbuka usiku mzima kwa ndoto,
arahangalikira ubutiku bugima ku kiroto.
kwamba Bwana Yesu huyu
Yesu no munene Yesu no
hana kosa lolote.
tani ni mocho lili yonsure
Na hata wakati walipokuwa wakifanya mambo hayo yote,
kaga bali kumunali na mangana gara gonsi
walipoulizwa kwamba kwa nini huyu Yesu anamfanyia mambo hayo yote,
iganke mo gokora omuntu na mangana gara gonsi
ati amesema kwamba anaweza kuharibu hekalu na kuijenga kwa siku tatu.
yagambira sabo timura hati kanisa sokyali hagache guchisi kusatu
Yesu walimwambia mambo mengi, wapendwa.
batebiri Yesu mangana mabi sana bahanchwa
Sasa baada ya kumaliza katika kikao kile ambacho walikuwa nayo hao watu wakubwa,
bano nanyera banene bara basokira mangana gara kwigokera balingi nakio
msalaba ulikuwa umetengenezwa
kayoro musalaba gose mibwe
ambayo ulikuwa ni mzito sana.
kono goringi umurito kirengere kinene
Sasa wakachukua hiyo msalaba mpaka wakienda huko Goligota.
bakaimukia musalaba gora bakayamba Goligota hara
Mambo ambayo walimfanyia, wapendwa,
mangana gale bamukoreye muhanchwa
ni mambo ambayo yalikuwa mazito,
mangana gano garingi amarito si Yesu no
lakini Yesu huyu alivumilia kwa ajili yako
naimukina agumiri ukira kowe natabukira kowe nagumiri
na kwa ajili yangu, kwamba tuje tupate uzima wa milele.
paka tuyotono buhoro bwa kuyeye na iyo
Wapendwa, mambo waliyomfanyia Yesu
mangana gale Yesu heteye bahanchwa
ni mambo ambayo yalikuwa mazito.
na mangana gano garingi amarito tegera wigo muhanchwa
Sikia wapendwa, mbakoro urugose
walifanya mcheleti
urugose rora bagatorako imisumari, bagatemererako imisumari.
ule mcheleti wakatengeneza misumari huko mwisho.
Walipo hano bagiye mpaka bakwika Goligota
Hano walipofika kwenye ule mti wa Goligota
na bakaimikyo omusaraba gora bakagutora hansi,
wakaenda wakachukua ule msalaba wakaweka chini.
bakamutora omusaraba ngo n'ubutubunaini kama kyakono kolejeke hano
Ile msalaba inafanana na hii ambayo tumeweka hapa.
baada ya kumukora mang'ana gonsi
Wakiwa wamemaliza yale mambo yao yote,
baramutema neno n'urugose rora tamaho muhancho hano kanyore n'omwana wawo
wakamchapa na ile micheleti. Angalia mpendwa, kama ingekuwa ni mtoto wako
uramahamuna bura gukorwa,
na wewe ungeona vile mtoto wako alikuwa anafanywa,
uramahamuna bura gutemwa, nigwa gutemwa igo imisumari gera
wewe unaona vile anapigwa, yale alikuwa anapigwa na ile micheleti na ile misumari
gera richoka ni nyama na manyinga garagara
inaingia na inatoka na nyama na damu inatoka.
na mang'ana gano garinga gamachicho manchwa
Maneno ambayo yalikuwa ni mabaya zaidi.
ambapo hano kanyoriga n'omwana wa hande otebiga umurusi arusike atulike bara
Kama ingekuwa mtoto wako umeambiwa toa hapo saidia ambao kwa ulimwengu,
tuga turi gwitabiria hai.
haungekubaliana.
Lakini Bwana Yesu, mambo yale yote ambayo waliomfanyia
Lakini Yesu mambo gana gosi bakoreye
yeye aliweza kuvumilia.
wenagumiriyi
Wakamtandika chini,
wakamutera hasi
wakampigilia mkono pande hii na mkono mwingine pande hii,
bakaimukia entanene yambale no kubakobana nambale eno bakatemera imisumari
wakaipigilia misumari, wakapigilia ile misumari yote.
bakatemera imisumari gera bakamutemera imisumari
Mambo ambayo walimfanyia mpendwa.
mang'ana gale bamukoreye muhanchwa tegera wigwe omonene Yesu
Sikia, Bwana Yesu akapambwa Pale msalabani,
Akalindibwa ku musalaba.
mwizi mwingine pande hii na mwingine pande hii, akiwa katikati, walikuwa wakitafuta makosa.
Mwibi unde taneno. Mwibi unde taneno. Alenge gategate. Bali gutuna mamocho gose amasario.
Yalikuwa ni mambo ambayo ni ya huzuni,
Mang'ana gano garinjaga machichi.
lakini Bwana Yesu aliweza kuvumilia.
Sio Monene Yesu nagumiri na mang'ana gara gonsi.
Bwana atusaidie wapendwa.
Monene atuturi bahanchwa.
Hiyo ndio ilikuwa kusudi kubwa la kuwa na Pasaka,
Kiyo kere hiki munembe kenene gekuba neng'ana ge Pasaka.
matayarisho ya kuweza kumtayarisha kwa mambo hayo yote ambayo atakayokutana.
Ogosemia gonsi muno kore kumusemia asemia mang'ana gayo gonsi garabusikane.
Lakini Bwana ni mwema, alivumilia.
Monene no monene nanagumiri.
Bwana atusaidie.
Monene natuturi.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Marko
Mariko, kitabu kia Mariko 14 urukara rwa 22.
14:22.
Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, "Twaeni, huu ndio mwili wangu." Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, "Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi."
Tunapoenda kuingia katika sehemu hii,
Kakatukuya gukuna makontaneno.
ni sehemu ambayo inatukumbusha
Nentane ni gutuhitukia.
neno la Mungu linasema ya kwamba tunapouchukua mkate
Ng'aneno koragamba iga. Kaga tukwimukia omogate gono.
baada ya kuweza kushukuru,
Ano gwita gosasama.
tunapoukula
Ano tokorea.
ni kumbusho ya mwili wa Bwana Yesu Kristo.
Nehetuko yomonene Yesu Kristo.
Kwa mateso yale yote ambayo alipata kwa ajili yetu,
Komanya hare kogara gonso anyore gukwira gwaitu.
maumivu aliyoyapata,
Manya hare kogara aigure puru kora igure.
kupigwa ambayo alikuwa akipigwa,
Gotema kora atemerwe.
tunakumbuka wapendwa.
Nkohetoka tole bahanchwa.
Tunapochukua kikombe tukikinywea,
Kaga tukwimukia gekombe kena gukigosera.
ambayo tunaenda kushiriki sasa hivi,
Era tukuya gosanga sasa igo.
tunakumbuka jinsi ile damu yake ilipotiririka pale msalaba.
Kuhetoka kule manyinga gagara kebure ganyere ku musalaba hara.
Ilikuwa ni kwa ajili yetu.
Kanera yarengi gukwira gwaitu.
Ndiyo dunia mzima siku hii ya leo
Ikiki bari tigima rusikoro lero.
wamekuwa na ibada tofauti tofauti.
Hakori chibadi jirani kimagerenge hagale hagale.
Wapendwa, kanisa la Mungu, ni upendo wa namna gani ambayo Mungu Baba aliyotupenda akamtoa mwanawe wa pekee.
Banchwa. Kanisa ya nokwe. Buhanchi botuboki. Nokutata. Ona tohachiri. Karusia mwana wa mumomu.
Huyu mwana wa pekee akakutana na mambo yote ambayo mwanadamu alitaka kusema ama kufanya,
Mwana wa mumomu uyu. Karasikana na mang'ana gonsi. Bana mwana omuntu atire gukora.
akafanya.
Agagakora.
Ni kumbukumbu ambayo ni kubwa sana,
Nehetokorerenge nene buko.
na Bwana atusaidie.
Monene na atuturi.
Wewe ukiwa Mkristo, ukiwa mama, ukiwa mzee, ukiwa kijana, ukiwa msichana,
Urenge omusengeri. Urenge omukungu. Mugaka omumura gose omwiseke.
yule ambayo umelikubali neno la Mungu,
Ora waitabirire neng'ana yenokwe.
mambo hayo yote yalifanyika kwa ajili yetu, kwamba siku moja tuje tuurithi ufalme wa mbingu.
Mang'ana gayo gonsi. Gakorekai. Gukugire ya bwaito. Rusikuro ndi rumwe. Twita tuli omundu. Bugambi bw'okulyoba.
Hiyo ndio kusudi kubwa.
Kintu kibune kenene.
Bwana Yesu hakusulubishwa kwa ajili ya wanyama.
Monene Yesu tabambire okukora isitihi.
Bwana Yesu hakusulubishwa kwa ajili ya miti ama mawe.
Tabambire okukora yemetego sabagenda gusi bintu biri byoswe.
Mambo hayo yote
Mang'ana gayo gonsi gakorekaine gukwira ya bwaito.
na Bwana atusaidie.
Nomonene natuturi.
Okay, andiko la mwisho
Ngwarere twasomere gusokiria
Wakorinto wa kwanza 11
Korinto ba mbere 11
mstari wa 23.
rukara rwa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Neno la Mungu linasema,
Ng'anda yo monene egambiriga.
na hii ndio mara kwa mara haturuhusu kuwapatia wale wa Kristo ambao hawajabatizwa,
Na eno hare karu niyo tukugira turanga kuha abantu abakristo bara batarabatiswa.
maana tunasema kwamba ikiwa mtu amelikubali neno la Bwana,
Kugira jana monto turagambira jana monto itabirie ng'ana yo monene.
hatua ya pili ambayo anayoichukua
Nyenga ya kabira ne gutuna imuki.
ni kuweza kubatizwa.
Nukuimukiri nyenga ne kuswa kubatiso.
Anapobatizwa sasa,
Ano bona isa kubatiso kose kubaswa.
tunamkaribisha kwa ushirika.
Bono kwirigani bwale kubusangi.
Kwa hivyo kwa siku hii ya leo, ikiwa wewe hujabatizwa,
Lusiko lero. Anyoro tara habora kuswa kurubaso.
basi tunakuruhusu, tunakushauri kwamba usiweze ukashiriki meza ya Bwana.
Gukoragirira turiga wange guswa kubatiso mpaka wiseni.
Na pia haturuhusu hawa watoto wadogo kuweza kutumia meza ya Bwana.
Awiki tukwirigania abana bake bara kuswa kumesa.
Neno la Mungu limesema kwamba ujihoji kwanza,
Ngane munene buriga. Uyisunche kwanza mbere.
maana unapokula meza ya Bwana ikiwa kuna mambo fulani fulani kwa maisha yako,
Kaga lokole mesa yo munene na mangana nyabare nyabare kali kumenyeleo.
ninaamini wakati tunapozungumza hivyo,
Eno bale kaka tukusuma tekehayo.
wewe ndani kwa maisha yako ya Ukristo,
Onse yo moyo wa olubitulia bo.
kwa muda ule wote ambayo umekuwa kanisani,
Kaga chose chino aba kunyumba ya nokwe.
wewe unajijua mwenyewe.
Umwene ni uyimanyire umwene.
Ndipo neno linasema ya kwamba kwa sababu hiyo ndio mnasikia watu kadha wa kadha wanakufa,
Nkyokire ngane nokwe gambiriga. Ukira yangane eyo. Abantu abayekerengere nyaburebe na nyaburebe bakwa.
wawe ambayo maisha yao ni maisha ambayo sio mazuri, haimpendezi Mungu.
Banyirimenyere bole tamenyiri menyere yiya nole gutegeria nokwe.
Mungu wetu huyu aliye juu, wapendwa,
Noko yarenge igoro bachwa.
yeye anakujua, anakuelewa mawazo yako yote, matendo yako yote.
We namanyire kila muntu. Nakunguye. Maitagero gao gonsi. Na makore gao gonsi.
Inafaa wewe mwenyewe umuheshimu na kumuogopa,
Nisirigu omosoke soke mobohe.
si kwamba umuogope mchungaji wako,
Wanja kogambika nigobo uhubia wao.
maana yeye ni mwanadamu kama wewe.
Kugira wano omuntu kamuwe.
Inafaa umuogope huyu Mungu aliye.
Ni sirigo obohe noku yale jikulioba.
Ujihoji wewe mwenyewe,
Uyisunje umwene.
ndiposa
Tokibona hakuwa.
ushiriki meza ya Bwana.
Usange emesa y'omonene.
Ningelipenda wakati tunakaa namna hiyo,
Kaga twikaye musabani kaga twikaye ke hayo twikaye.
mtu mmoja tuongoze kwa nyimbo.
Muntu mwatu atorongoche kwire itio.
Esther.
Twate mwito Esther turongoje kwirento lyao.
Kwa korasi hiyo hata tunaweza kuimba damu.
Basa kubili ikara tukaye tususene tusoke.
Tukae, tukae tu, tukae. Tunahitaji mawazo yetu yote tumpelekee Bwana.
Maitagero gaito bonsi toheno kubantu.
Ninaomba ya kwamba wakati tunapoimba wimbo huo,
Kaka tokurenchera irento lyo bantu.
hebu mawazo yetu yote tumwelekee Bwana,
Maitagero gaito bonsi tuya komonene.
tukifunga macho yetu.
Turasinga maiso gaito turabiriri binaligi.
Baada ya vifungu viwili,
Marencho bibeti bibiri birahete.
tuende mbele ya Bwana.
Oito bonsi tuyimbere yomonene.
Ujihoji.
Uyisunche mwana.
Nimeamini wakati tumezungumza hapa tumetumia lugha mbili.
Kaka toka sibati no tokabiri bigambo bibiri.
Tumezungumza Kiswahili, tumezungumza Kikuyu, ambayo kila mmoja unasikia.
Tugambiri Kiswahili, tugambiri Gikuria. Na kila muntu na igure kila togambere.
Naomba hata yule aliye okay, sawa. Basi naomba kwamba tufunike macho yetu.
Inyambe mwisho kao.
Dada, tuongoze kwa nyimbo hiyo,
Muswate mwito atorongoje kirentere.
vifungu viwili vitatu, alafu sisi wote tuende mbele ya
Ubwenge gope. Tuboito bonsi tukaenda mbere yono. Kinya mwisho wako kwa hera
Yesu, damu ya Yesu kusafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu. Hallelujah. Hallelujah. Twende wote mbele ya Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, mighty Jesus, Mtakatifu Mungu uliye hai, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Enda kila mmoja mbele ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Masihi Jehova Shata na Bukuu, wastahili Bwana katika maisha yetu.
Hallelujah.
Baba ulituchukua kwa gharama kubwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ulitutetea, Yesu ulitusimamia, Yesu ulitununua, Yesu ulitununua.
Baba wetu wa mbinguni, Mungu wetu uliye mkuu, Mungu wetu uliye Jehova.
Asante kwa ulinzi wa Bwana, asante kupigia Jehova Mungu, asante kutuimarisha Bwana.
Hallelujah. Sifa na shukrani Baba zikurudie. Ni upendo gani uliyetupenda?
Ni upendo wa namna gani naweza kusema machoni pako wewe ni Mungu na baki kuwa Bwana.
Hallelujah. Ukatoa mwanao ili aweze kuja kusulubishwa Baba.
Jina lako litukuzwe Yesu, kwa uwezo wa Roho wa Bwana.
Hallelujah. Kalibadili zetu, mambo yetu yote yaliyokuwepo, o Mungu.
Asante Yesu Kristo, asante kwa ukumbusho, asante kwa yale ambayo ulisimama nayo, asante Bwana kwa kutuinua, asante kwa kutununua katika maisha yetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana hatungeweza, lakini Bwana ulisimama pamoja na maisha yetu Bwana.
Hallelujah. Asante.
Asante kwa msalaba, asante kwa damu ya Yesu Kristo, asante kwa wingu lako la utukufu Bwana, asante kwa Roho wa Bwana, na jina lako litukuzwe Yesu.
Asante. Tunyamaze
Amen.
tukifunga macho yetu,
Kila dakika tuhinya maiso gaitu hansi.
ujihoji.
Isunja Bwana.
Thank you, Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye neema kubwa katika maisha ya mwanadamu, Baba ulitutoa mbali, umetununua kutoka mbali. Sante kwa sababu ya msalaba, sante kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo, kwa matendo makubwa Bwana uliyoyafanya. Baba, libarikiwe jina lako kwa sababu ya siku hii. Tunakumbuka Bwana matendo makubwa uliyoyatenda. Bwana ulivumilia hata taji ya miiba. Bwana ulivumilia hata mate uliyopigiwa. Ulivumilia hata michereti Bwana uliyopigwa. Mateso yote msalabani Bwana ulivumilia ili ukanunua mwanadamu ambao Bwana siku hii tunasimama tumepatikana kwa sababu ya uwezo wa neema yako. Baba yangu, tunasema uinuliwe na utukuzwe. Angalia wana wako Mungu wamenyenyekea wakiwa chini ya uso wako Bwana, Wakisema ni wewe, hakuna mwingine kama wewe, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Libarikiwe jina lako Bwana kwa sababu ya siku hii. Bwana, watu wako wametulia, wamenyamaza Bwana, wakisubiri Bwana sauti yako kutoka juu. Uinuliwe Bwana, upewe sifa. Wanaposhiriki mwili huu, watu ufanyike baraka katika miili yao, watu ufanyike baraka katika neno hili Bwana na tendo hili Bwana, kazi yako itendeke Bwana. Tunakushukuru maana Mungu utatenda hivyo. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Neno la Mungu limesema kwamba walichukua mkate akaufunja, akashukuru. Baba wetu wa mbinguni, Mungu wetu uliye mkuu, tunakushukuru kwa ajili ya mkate huu tunapoenda kuushiriki. Baba, ukaweza ukaubariki. Asante kwa wandugu ambao wanaenda kufanya shughuli hii, pia ukawabariki. Asante Baba, tunaomba tumeamini ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pia neno limesema baada ya mkate aliposhukuru akachukua kikombe akashukuru, akasema kwamba kikombe hiki mnaokinywea tuweze kubarikiwa. Baba, tunakubariki kikombe hii, wapendwa wanapoenda kukishiriki, ukawabariki, ambayo ni kumbukumbu ya kuweza kukumbuka mambo yale yote yaliyotendeka, kwamba tunapokinywea tunakumbuka ile damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa kuweza kutusafisha Mungu wetu. Asante Baba, tunakubariki kikombe hii ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Naomba wale wachungaji, haina haja ya chambi, maana sehemu hii nguo zetu haziwezi kuchafuka. Kwa hivyo naomba kwamba wale wachungaji simama tu mje hapa haraka na wake zenu mupige hapa magoti. Wachungaji na wake zao msigane. Msigane mna cha. Wale wachungaji na wake zao njoo haraka, njoo haraka. Ukimaliza yake Yesu. Naomba kwamba mchungaji mmoja anaweza kusimama kwa laini hii na hii, alafu mwingine aje asimame hapa. Baada ya wewe mwenyewe kujihoji, basi mtusaidia watu kuweza kuja. Mwingine asimame kwa laini hii. Mchungaji mwingine ako wapi? Mzee wa kanisa unaweza kusimama, wasaidie. Huu unawaleta, wanapiga laini, wanatumia, wanaondoka. Tuanze. Okay. Wacha tuanze na hawa mama, wacha tuanze hawa. Wacha tuwapatie hawa waimbaji. Sasa mje nasimama kwa laini. Kuja, kuja, kuja tuokoe muda.
Waweza kupiga magoti chini, magoti chini, magoti chini, magoti chini.
Ila damu yake
Njoo haraka, njoo haraka.
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Kitabu soma kimaliza.
Bila damu yake Yesu,
Wema wala amani,
bila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Pati tumaini wema wala amani, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
yashinda ulimwengu,
Ila damu yake Yesu,
mbele twaisifu,
ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Wetu wa rehema, Mungu wetu uliye mkuu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi. Asante kwa mambo yale yote uliweza kututendea pale Golgotha, wakati mwanao aliposulubishwa, mambo yale yote aliyoyatendewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa lako. Baba, tunakuita uendelee kutunenea, Roho wako Mtakatifu aendelee kutushauri, o Jehova, maana wewe ni Baba, wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni Mungu uliyekimbilio na ngao na tumaini letu. Baba, tunakulilia mioyo yetu na maisha yetu yote Jehova, tunaikabidhi mbele yako, ukatukumbuke Baba, unene pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza na kuweza kutuinua mahali ambako tunaweza kuwa tumekukosea. Tunakuja mbele yako Baba, tukiomba msamaha mbele yako o Jehova. Wewe ni mkuu wa wakuu, mfalme wa wafalme. Asante Baba, utukumbuke Baba, tusamehe. Asante Baba kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya yale yote utaendelea kutufanyia. Ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.